Hapana shaka kwamba u mzima na buheri wa afya. Karibu katika dakika 30 za mipaka ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Klabu ya Simba yajipanga kufanya makubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu sana shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi, na hii ni Simba TV. Kikosi cha Simba kiko mbioni kikijiandaa na michezo ya kimataifa ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Septemba 16 watawakabili Power Dynamos ya nchini Zambia. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ameeleza namna mipango ilivyo kuelekea michuano hiyo.
Kikosi chetu kimerejea mazoezini siku ya Jumanne, nakumbuka baada ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club pale uwanja wa Uhuru na tukaondoka na ushindi wa goli 2-0. Tulivunja kambi kwa sababu hatukuwa na activities yoyote, kwa hiyo tukaona ni busara kuwaruhusu wachezaji wakaenda kupumzika. Kwa hiyo wamepumzika takriban wiki moja, na juzi siku ya Jumanne rasmi tumerejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Power Dynamos. Wachezaji wetu wote ambao tuliwapa ruhusa ndani ya wiki hiyo moja, ambao wengine walisafiri humu ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, wote wamesharejea isipokuwa Ayub Lakred kutoka Morocco, mlinda mlango huyu. Lakini wachezaji wengine wote ambao walisafiri na wengine walibaki hapa hapa, wenyewe wameshaanza mazoezi tangu siku ya juzi, siku ya Jumanne.
Kadhalika, Ahmed Ali ameweka wazi ni wapi wataweka kambi kuelekea kuwavaa Power Dynamos, sambamba na utaratibu wa michezo ya kirafiki ili kuwaimarisha kuelekea katika mchezo huo.
Management ipo kwenye mazungumzo ya kuangalia ni wapi na ni kwa namna gani kikosi chetu kitaweka kambi ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Power Dynamo. Mazungumzo yamejikita katika sehemu mbili. Ya kwanza, tukaweke kambi nje ya nchi, lakini nchi za jirani hapa, ambayo itakuwa rahisi kutokea huko kuelekea Zambia. Kwa hiyo bado hatuja finalize kupata maamuzi ya mwisho wapi tukaweke kambi katika nchi jirani hizi ambazo zinazunguka Tanzania pamoja na Zambia. Lakini vile vile yapo maoni ya kwamba tukaweke kambi ndani hii ya Tanzania katika maeneo mengine. Kwa hiyo bado ndani ya wiki hii hii tutawajulisha ni wapi Simba Sports atakwenda kuweka kambi maalum ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Lakini katika kipindi chote cha kambi tunatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki. Nasubiri vile vile confirmation ya timu ambazo tunakusudia kucheza nazo, zitakuwa ni timu za nje ya nchi na nyingine timu kutoka hapa hapa Tanzania. Lengo letu kama Simba tupate mechi ngumu, mechi za kiushindani, ili mwalimu Robertinho na wasaidizi wake waiangalie timu yao wapi imefikia kwenye level ya fitness, lakini vile vile kwenye level ya kiufundi wapi tulipo.
Beki kisiki mkongomani wa wekundu wa Msimbazi Inonga Baka ama Varane amerejea kikosini baada ya kupona majeraha aliyokuwa ameyapata kwenye michuano ya ngao ya jamii jijini Tanga. Wakati ingizo jipya la msimu huu mchezaji Aubin Kramo tayari naye yuko fiti kuwapa furaha wana Msimbazi. Ahmed Ali ameweka wazi sababu zilizokuwa zikimkabili kiungo huyo mpya kutoka Ivory Coast.
Wachezaji wetu wawili ambao walikuwa majeruhi hapa, namzungumzia Henock Inonga Baka, aliumia tukiwa kule Tanga, amepona, amerejea na ameshaanza mazoezi na wenzie. Alipewa wiki mbili za kupumzika na zimepita, na hivi sasa yuko vizuri kabisa, yuko timamu. Lakini vile vile Aubin Kramo ambaye na yeye kumekuwa na maneno mengi kumhusu, na yeye vile vile alipewa wiki moja ya kupumzika na ameshapona, na juzi amejiunga na wenzie kwa ajili ya kuanza mazoezi. Yako maneno ya kizushi mengi kwamba mazoezini anakuwa yuko fiti alafu kwenye mechi anaumia. Niwaambie tu wana Simba, ni maneno ya kipuuzi ambayo watu wameamua tu kuyatengeneza na kuzusha ili kutengeneza taharuki. Aubin Kramo Kipindi chote cha pre-season kule Uturuki alikuwa mzima, alifanya mazoezi pamoja na kucheza mechi tatu za kirafiki ambazo tumecheza Uturuki. Baada ya kuja hapa tulipoelekea Tanga tukiwa tunajiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, Aubin Kramo akaumia mazoezini. Baada pale akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Singida. Siku inayofuata baada ya mechi akaanza mazoezi, lakini akiwa akifanya mazoezi anasikia maumivu kwenye mguu wake. Ikaelekea mechi iliyofuata ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Yanga, mechi ya fainali. Kwa kuwa alikuwa anasikia maumivu mazoezini, manake asingeweza kupangwa mchezaji ambaye mazoezini alikuwa anasikia maumivu, akaukosa na mchezo huo. Tukatoka Tanga tukaelekea Morogoro, tukafanya mazoezi siku mbili Morogoro, mwendo ukawa ni ule ule wa kusikia maumivu akiwa mazoezini. Na baada pale sasa madaktari wakaamua moja kwamba asifanye tena mazoezi, akae muda wa siku 7 ili apatiwe matibabu tu, sababu mwanzoni jeraha lake alikuonekana kuwa ni kubwa. Kwa hiyo ikaamriwa ya kwamba ataendelea kutibiwa huku anafanya mazoezi, lakini kadri anafanya mazoezi akawa anasikia maumivu. Kwa hiyo madaktari wakashauri ya kwamba apumzike sasa kwa 100% huku anapatiwa matibabu, na kweli amepumzika, ameokosa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na akapata wiki moja, na rasmi Jumanne ya juzi amerejea mazoezini akifanya mazoezi, hana maumivu hata kidogo. Hii maana yake ni kwamba ile kiu na shauku ambayo wanasimba wamekuwa nayo kuhusiana na Aubin Kramo rasmi sasa inakwenda kumalizika, kwa sababu sasa yuko fiti. Ni jukumu tu la mwalimu sasa kuridhika na kiwango chake na ubora wake ili ampe nafasi kwenye mechi zijazo.
Klabu ya Simba imeandaa mpango maalumu wa kuwasafirisha mashabiki wa klabu hiyo kwa ajili ya kwenda kuwapa sapoti, na hapa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali anafafanua namna utaratibu maalumu wa kuwasafirisha wanamsimbazi kuelekea Zambia utakavyokuwa.
Kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamos ambayo itachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, nchini Zambia. Tunategemea kupeleka mashabiki kama ilivyo kawaida yetu tunapokuwa na mechi katika maeneo ya jirani hapa ambapo basi linafika, basi ni jukumu letu kama Simba kutengeneza utaratibu wa kupeleka mashabiki, na tumeshafanya hivyo Malawi, tumefanya hivyo Uganda, na sasa ni zamu ya Zambia. Na bahati nzuri Zambia tumeshawahi kwenda huko, kwa hiyo mashabiki wetu wana experience na Zambia. Lakini tulipokea maoni kwamba ili mashabiki waende wengi zaidi, basi tutumie usafiri wa treni, kwa maana ya treni ya Tazara. Na kweli tukazungumza na watu wa Tazara na wakafurahi, wakakubali jambo letu, na walikuwa wako tayari kutuletea punguzo maalum kwa mashabiki wa mnyama kwa ajili ya kwenda Ndola kwenda kuishangilia timu yetu. Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba tarehe ya safari za treni zinatofautiana na tarehe za mechi yetu. Treni inaondoka Dar es Salaam tarehe 12 kwenda Zambia, na mechi yetu kule ni tarehe 16. Kwa hiyo tungesafiri tarehe 12, 13, 14 tuko Zambia, 15 tunapumzika, tarehe 16 tunakwenda kumpelekea moto Power Dynamo. Kwa hiyo ilikuwa haina shida kwenye siku ya kwenda. Changamoto imekuja kujitokeza kwenye siku ya kurudi. Mechi ni Jumamosi na treni inaondoka Zambia siku ya Jumanne. Kwa hiyo mechi kisha mtu anabidi asubiri Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio achukue treni kurudi Dar es Salaam. Sasa tukaona kabisa haitawezekana, mechi imeisha alafu mtu akae siku mbili kusubiri treni. Lakini kama kuna mtu ataona hiyo ratiba kwake imekaa vizuri, basi ratiba ya treni kwenda Zambia iko namna hiyo. Tarehe 12 inaondoka Dar es Salaam, tarehe 14 inafika Kapiri Mposhi, unachukua basi Kapiri Mposhi unakuja Ndola, mwendo wa masaa mawili.
Unamuona mnyama alafu unasubiri siku mbili tarehe ya treni kurejea Dar es Salaam. Sasa hawa ambao watakwenda kwa treni hawa watakuwa ni utaratibu wao maalum, utaratibu ambao umeandaliwa na Simba Sports Club. Official taratibu ni kwamba tutatoa basi la timu kutoka hapa Tanzania kwenda mpaka Ndola, na baada ya mechi basi litageuza kurejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mechi ya marudiano. Safari ya basi itakuwa ni tarehe 13 siku ya Jumatano majira ya saa 1 usiku. Tutaondoka hapa tarehe 13 na tutafika Ndola tarehe 15. Tarehe 16 tunaamkia Levy Mwanawasa kwenda kumnyoa mtu. Tarehe 17 baada ya mechi, kwa maana ya siku ya Jumapili, timu itarejea, basi litaanza safari ya kutoka Zambia kurejea Tanzania. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kuungana nasi kuelekea Zambia anakaribishwa afike ofisini, aandike jina lake, alipe fedha yake, na nauli ya kwenda na kurudi Zambia kwa kila kichwa ni shilingi 200,000. Anayehitaji kwenda Zambia awe na viambatanisho vyote vya safari, kwa maana ya kadi ya manjano yellow fever, awe na passport ya kumruhusu kuingia Zambia. Na mwisho wa kupokea nauli ni tarehe 10 ya mwezi huu, ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Baada hapo hatutapokea nauli nyingine yeyote.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Salim Abdalla Muhene Try Again ameweka wazi dhamira za uongozi wa Simba msimu huu, ambapo pia hakusita kueleza changamoto walizokabiliana nazo kuhakikisha wanasajili timu imara itakayowafikisha katika kilele cha mafanikio.
Uongozi wowote ni ule ambao unataka kwenda juu zaidi. Kwa hiyo sisi kama bodi ya Simba tulikaa chini tukaangalia malengo yetu ya mwaka huu. Malengo yetu ni kuvuka hatua ya robo finali kwenye Champions League, lakini pia kuchukua ubingwa wa Tanzania. Sasa tunafikaje huko? Lazima uwe na nyenzo. Nyenzo ni nini kwenye football? Maana yake ni wachezaji na technical bench. Kama utagundua tumesajili wachezaji wengi wenye ubora na vile viwango tulikuwa tumeviseti ndio standard ya wachezaji ambao wanatakiwa kucheza klabu kama Simba katika level ya Champions League. Kwa maana ni wachezaji ambao wanacheza kwenye timu zao, ni wachezaji ambao wengine ni ma MVP kwenye timu zao, au ni ma top scorer, au wamefanya vizuri kwenye timu zao. Ni wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi, sio wachezaji ambao tumehadisiwa au tumetumiwa video clip. Wengine tumekwenda kuwaona wakicheza bila wao kujua kama tunawafuatilia. Lakini pia tuliajiri scouting maalum kwa ajili ya kufuatilia wachezaji. Kwa hiyo yote kwa yote ilikuwa katika mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji bora ambao naamini kabisa Simba imepata wachezaji bora katika cream ya wachezaji bora wa Afrika. Nadhani Simba imepata the best players. Actually sio hasira, ila ni malengo ya uongozi wa klabu ya Simba kuwa satisfy wapenzi wake na kuprove kwamba Simba ni timu bora. Kwa hivyo haikuwa ni hasira, ilikuwa ni malengo yetu kama klabu kutaka kufanya vizuri zaidi ya pale tulipofikia. Na hii sio Simba tu, hata kwenye taasisi yoyote unapofikia malengo fulani unataka kwenda juu zaidi. Kwa hiyo tumesajili kulingana na mahitaji yetu ya wakati huu, sio kwa sababu ya hasira au kwa ajili ya kumfurahisha mtu, ni kwa sababu ya malengo ya klabu. Tunaamini kabisa wana Simba na wapenzi na Watanzania na nchi kwa ujumla inahitaji kuiona Simba ambayo ni bora, ili wengine watufate nyuma kama role model wao. Hakuna mchezaji mzuri ambao utampata kirahisi, kwa sababu wachezaji wote wazuri wanagombaniwa na vilabu vingi. Wachezaji wetu karibu 90% ambao tumewasajili walikuwa wanagombaniwa na vilabu vya kaskazini, kwa maana ya Wydad, Raja na vilabu vingine.
Kwa hiyo kupambana na misuli ya watu kama hao ilikuwa inatupa changamoto, kwa sababu wakati mwingine wanatoa ofa kubwa. Kwa mfano nakumbuka wakati namsajili Onana, wakati anamaliza kutia sign, message inaingia, wanampa ofa mara tatu ya ambayo Simba wamempa.
Onana kutoka
Yes. Kutoka klabu moja huko kaskazini mwa Afrika.
Kaskazini.
Kwa hiyo unaweza kuona ni changamoto kumconvince sasa mchezaji abaki katika situation ile.
Mchezaji.
Ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini nashukuru Mungu kwamba tuliweza. Na sio huyo tu, wako wachezaji wengi. Tulikuwa kwenye bato kubwa na vilabu mbalimbali vya Afrika kuhakikisha kwamba kila mmoja anataka mchezaji aliye bora. Kwa hiyo Simba ilifanikiwa kwa sababu ya umahiri na uzoefu na wataalamu tulionao katika kusimamia mambo hayo.
Kama kuna mambo ambayo yameacha alama, basi hapana shaka ni usajili wa kiungo mwenye namba 6 yake mgongoni. Huyu ni mwamba Fabrice Luamba Ngoma aliyetoa Simba akitokea Al Hilal ya Sudan. Hii hapa ni taarifa ya namna alivyoweza kunaswa na wanamsimbazi.
Ni kweli Ngoma ni top player. Ni mmoja wa wachezaji bora kabisa katika bara letu la Afrika. Ni mchezaji ambaye amecheza, ana profile kubwa, amecheza Vita Club, amecheza Raja Casablanca, amecheza timu moja kutoka Kuwait na hatimaye alikuwa kwenye timu ya El Hilal ya kule Sudan. Kwa hiyo Simba sisi tumemnunua mchezaji huyu kutoka El Hilal ya Sudan. Kwa hivyo hizi nyingine zote hizi ni story kwamba mchezaji amechukuliwa airport sijui nini, vitu kama hivi hakuna, ni story tu za kusherehesha mambo ya mpira. Lakini Simba ilifanya official bid kwa El Hilal, na bahati nzuri Simba wana mahusiano mazuri na viongozi wa El Hilal. Kwa hiyo jambo halikuwa gumu kwetu, japokuwa Ngoma alikuwa anatakiwa na vilabu vingine, lakini mapenzi yake yalielekea kuja Simba. Lakini pia agent wake alimshauri kwamba timu bora ya kucheza ni Simba. Kwa hivyo niseme kwamba haya ya namba 6 sijui airport, hizi ni watu, vilabu vingine vinataka umaarufu kupitia klabu ya Simba. Na ni kawaida hiyo. Unapokuwa huna uwezo unataka kama vile mtu akiwa kidogo fupi anataka kuonekana na yeye kidogo mrefu. Kwa hiyo haikuwa hivyo ambavyo watu wanasema. Wakati anakuja biashara ilikuwa imekwisha. Sasa unamchukuaje airport?
Ngumu.
Biashara ilishaisha siku nyingi. Wakati anakuja tulishamsaini nyuma mwezi mmoja. Kwa hiyo alikuwa anakuja kukamilisha taratibu tu za medical check up na vitu vingine na kupiga picha kwa ajili ya official announcement. Kwa hiyo niseme kwamba Ngoma ni mchezaji ambaye alichagua kuja Simba, na El Hilal ya Sudan walimuuza kutoka kwenye klabu yao kuja Simba. Zamani Simba ilikuwa ina struggle kuconvince wachezaji kuja kwenye timu zetu, lakini kwa sasa unapozungumzia Simba, wachezaji wengi wanaomba wao zaidi kuja Simba. Nafikiri nchi yetu sasa imepiga hatua katika swala la soka kwa sababu tumeanza kuona wachezaji kama kutoka Morocco wanaanza kuja kwenye nchi yetu. Hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ukuaji wa soka katika nchi yetu unavutia. Na nimeona wachezaji kutoka South Africa, Zambia, Congo na kwingineko kote. Wachezaji kutoka West Africa walikuwa hawaji upande huu wa kwetu, kwa maana nchi kama Ghana, Ivory Coast na Nigeria walikuwa wanakimbilia katika nchi za Europe, lakini sasa unaona kimbilio lao ni Tanzania. Maana yake ni kwamba Tanzania soka limekuwa kwa kiwango kikubwa na ni kimbilio la wachezaji wengi wa Kiafrika kutoka sehemu mbalimbali.
Try Again pia ametilia mkazo namna walivyojipanga kufanya mambo makubwa msimu huu, huku akiwataka mashabiki wa Simba kushikamana na timu yao kuhakikisha wanapiga hatua bila kujali changamoto ya aina yoyote itakayotaka kuwatenganisha.
Simba tulifanya analysis kuona wapi tunakwama na tunahitaji nini.
Ndio.
Kwa hivyo hawa wataalamu ambao tumewaongeza wanakidhi na wanakuendana na malengo ya klabu, na ndio maana unaona mwalimu tumempatia wataalamu wapya, kwa maana kwamba hata medical team tumewapatia wataalamu zaidi, kwa sababu tumegundua mwaka jana tulikuwa tunapata injury nyingi na mchezaji akiumia anachukua muda mrefu kurecover. Kwa hiyo ni cost kwa klabu. Mchezaji tegemeo wa first 11 anapoumia kwa muda mrefu akikaa nje, kwetu inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia tukasema ni vizuri kuzuia kuumia kuliko kutibu. Kwa hiyo wataalamu hawa ambao tumewaleta Kazi yao kubwa kwanza ni kuzuia kuumia wachezaji wetu. Ili kama utakumbuka msimu uliopita mechi tatu za kwanza tayari tulikuwa na wachezaji sita wako kwenye injury. Sasa hivi nafikiri tuna mchezaji mmoja ambaye kwa kweli naye ameumia kwa bahati mbaya, ambaye ni Enock Inonga Baka, na yeye hivi karibuni anarudi uwanjani kwa maana tayari ameshapatiwa matibabu na anaendelea kurecover. Kwa hiyo hata manager tunataka manager mwenye kiwango cha kufuatilia wachezaji, mchezaji analala kwa muda gani, anakula vipi, anafanya mazoezi kwa kiwango gani, na ambaye ana jicho la kufuatilia uzito wa mchezaji. Mchezaji amekula vipi, amelala vipi, amefanya mazoezi kwa kiwango gani. Sio meneja wa kubadilisha tu wachezaji pale uwanjani. Kwa hiyo ni meneja ambaye tunadhani ana quality ya kufanya kazi kwenye klabu ya Simba. Kwa hivyo tu niseme tu kwamba wana Simba wa Tanzania, wapenzi wetu waendelee kutusupport na kuiamini timu yao na kuamini kwamba mpira ni mchezo ambao unahitaji muda. Yani timu is a chemistry, timu is a philosophy. Yani timu haiwezi from nowhere leo ikawa na pattern. Kila ingizo jipya linapokuja linahitaji kuzoea culture, chakula, mfumo wa mwalimu kwa maana philosophy, viwanja, atmosphere, yote hayo yanamhitaji mchezaji. Mimi nikwambie wewe Tobi leo nikupeleke Cuba ukasome tu. Ukifika pale kwanza utaanza kustruggle maisha ya pale, chakula, hali ya hewa itakusumbua, hata maji tu unaweza kusema haya maji huko hayana ladha. Kwa hiyo yatakuathiri kwa kiwango fulani, lakini baada ya muda utazoea na utaanza kudeliver kile ambacho umekwenda kukifuata. Kwa hiyo niseme tu wana Simba watulie, watupe muda. Timu yao inakwenda kuwa timu bora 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 kabisa.
Naam, tuhitimishe Simba TV kwa kutazama namna mashabiki wa wekundu wa Msimbazi walivyojawa na matarajio kwa timu yao wenyewe. Wasema msimu huu hawana presha, kwani mnyama hashikiki hata kidogo.
Simba Sports Club tunaiona kwenye mafanikio zaidi ya msimu uliopita, ukizingatia kama kimataifa tuliishia robo finali, na robo finali yenyewe umeona tulitoka kwa mbinde. Hata timu imetoka, lakini unaona kama timu imepambana mpaka pale ilipofikia. Kwa hiyo kwa msimu huu tunajipanga vizuri, tuangalie msimu uliopita tumeishia wapi, vikombe tulikosa msimu uliopita, tuangalie tulipoishia na tulipojikwaa turekebishe.
Huwa sisi tunafanya vitendo. Hawa wenzetu ndio wapinzani wetu, wamejitahidi mechi zao tatu, wameshinda tano tano tano, lakini sisi ndio wawakilishi wa kushinda mechi nyingi kila msimu. Matarajio yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Tunatarajia kuchukua makombe yote. Tumeanza na ngao, tunakuja na ligi, tunakuja na Super Cup, tunakuja na Azam.
Matarajio yetu sisi klabu ya Simba yako pale pale kwamba ni klabu ambayo haitatetereka kwa sababu ya kwamba klabu pinzani inashinda. Sie wenyewe tunajiamini kwamba bado tuko kwenye ligi na tutashinda mechi zinazokuja.
Kikosi changu nimekiona sio kibaya sana na wala sio kibovu sana, ni muunganiko tu unahitajika. Kwa hiyo ni kiasi cha muda tu, kocha kumpa muda, kumpa time kama game mbili tatu hivi, naamini tutakuwa vizuri. Na kuhusu watani zetu, kuhusu goli zao goli 5, mimi sishangai, sababu hizo goli 5 sisi wenyewe tulikuwa tunafunga kipindi Simba haiko vizuri. Kwa hiyo haitutii pressure, yani hiyo haitupunguzie, ni tunaona kawaida kwenye michezo. Wakishinda 5 sawa, yani ni mchezo. Kwa hiyo sisi hatuna pressure, matarajio yetu kuona tunachukua ubingwa msimu huu.
Hii ndio Simba, na atakaye kukandwa na aje. Asante kwa kutazama Simba TV, hadi wakati mwingine.